Another beautiful day and of course hii ni IG Live nyingine, mimi naitwa Chris Favors.
Yes, mimi naitwa Esco D, namaanisha Esco Donald. Kila siku napenda kuwasisitiza wanafamilia wa SNS, wanafamilia wa IG Live, lakini pia na wadau wote kufika pale Debi Mitumba Classic, kama vile unaelekea Kairuki Hospital Victoria, ufike upendeze kijanja. Mimi na Chris tumevishwa na Debi Mitumba Classic, lakini pia napenda kusisitiza sana au kusema mtaani watu wanasema kwamba Instagram bila vijembe haiendi, lakini pia Chris anakubali hilo, si ndio?
Sipingani na wewe mdogo wangu, nakubali kabisa, ndio maana leo tuko hapa kwa ajili ya kushare hii maisha ya Instagram, tunaita IG Live, au sio?
Yep. Lakini pia tunao wadau ambao wanafuatilia show yetu kila siku, wana comment, wana like vile vile. So naomba na wasome wachache, niwape salute kwenu, niwape shout out kwa kuwa na sisi kila siku hapa hapa. Ninaye wa kwanza anaitwa Zefania Isaac, umetisha sana, lakini pia ninaye Laila Alinoti, umetisha kinoma noma. Ninaye pia Kulusumu Mbega Kulu, umetisha sana. Wa mwisho ninaye Francis Sospita. Wapo wengi sana, hawa ni baadhi tu ya wachache. Cha msingi ni kubaki na sisi kila siku hapa hapa. Ndio.
Oh yeah?
Yep.
Big shout out sana kwao, endelee kufuatilia show, lakini ili uweze kupewa shout out kama hivi hapa SNS kupitia IG Live, make sure kwamba unaangusha comment and then una like. So tuambie unapatikana maeneo gani and then sisi tutakuwa tunapita na hizo comments zenu na tunawapa shout out kadiri shows zitakavyokuwa zinafuatia za IG Live, au sio? Eh bwana, leo Esco tuna story kutoka kwa Diva the Boss. Huyu ni mtangazaji wa Clouds FM, anafanya pale kazi. Siku kadhaa zilizopita alitumia ukurasa wake wa Instagram kuweka posti ambayo kidogo ilikuja kuzua utata. Diva aliposti na kusema, najisikia kutoa zawadi saa hii. Comment niambie nani mwanaume muhuni. Ametumia neno fulani ambalo siwezi nikalitaja hapa, utaliona lakini hapo kwenye hiyo post tutaiweka hapo. Yeah. Nani mwanaume muhuni kuliko wote kwenye muziki wa Bongo Flava? Yaani ana change madem kama nguo.
Umeona sasa? Yaani nimesema tu lakini nimekutania. Yaani sio kwamba ni wewe.
Kwa mimi na change madem kama nguo.
Hapana. Yes, hiyo ni post ambayo alipost Diva the Boss. Of course wote mnamfahamu. Watu wamecomment sana. Chris, unajua comment ya Diva imezua mambo mengi sana.
Yes, I know kwamba amesoma mambo mengi na miongoni mwa vitu ambavyo vimezuka ni watu wamejaribu kwa connect dots, kwa sababu unakumbuka kwamba Diva na Diamond, kwa sababu nimemtaja Diamond ni mtu ambaye amekuwa akitajwa sana. Watu walivyoambia wataje hivi kwenye comments zote, asilimia kubwa wengine wamekuwa wakimtukana Diva ambao hamtukani na mtaja Diamond. Ushaelewa? Na unakumbuka Diamond na Diva walikuwa hawana maelewano. Yes, na mpaka sasa hivi I don't know kama bado ile kitu inaendelea. So yani watu wanajaribu kutafsiri hicho kiposti Diva kwamba ameamsha lile bifu lilokuwa kati yake yeye na nani na Diamond kwa alichokiweka.
Yeah, ni kweli, lakini watu wengi wamecomment sana kwamba ni Diamond Platnumz. So lakini baadhi ya mashabiki wamewataja pia watu wengine.
Lakini tukiangalia kwenye listi kweli wanaume wa Bongo Flava ni nani amebadilisha zaidi wanawake ambao wanafahamika yani?
Wanaofahamika Diamond anaweza kawa ni kwa vizuri sana kwenye
Kwa wanaosema Diamond hajakosea.
hawajakosea kwa kiasi fulani kwa sababu hiyo haipingiki jamani, au
Mdogo unasema ukweli, anasema Diamond kakosea hajakosea.
hajakosea. Ni kweli Diamond ni miongoni kati ya wasanii ambao walikuwa wanabadilisha sana watoto wa kike.
Utakwenda siasa. Oh yeah, so ina maana kwamba Diva hii post aliweka alikuwa anamlenga moja kwa moja Diamond Platnumz. Sio maana yake?
Sisemi kama amemlenga, maana amesema tumtajie, atajie mwanamuziki ambaye ni muhuni kuliko wote.
Oh yeah.
Umeona, kwa hiyo kumlenga mtu. Kuna mtu amesema Neo Mitego hapa.
Na kweli akaspecify kwamba wa Bongo Flava, wanaofanya Bongo Flava tukiweka kwenye list haraka haraka ambao wametoka na wanaume wengi, wanawake wengi, kwa na hii katoka nani? Katoka na Nisha, si ndio? Katoka na nini ambayo alikuwa anataja kuwa naye, katoka na yule dada ambaye ameachana naye alimzalisha mtoto kwa kama watatu hivi.
Tulisikia pia hata nani huyo star wa filamu Shamsa, ilikuwa ni
Lakini sasa filamu huko akasema Bongo Flava.
Bongo Flava ya. Kuna mmoja amesema Dully Sykes.
Dully. Lakini Dully inawezekana katoka lakini hawafahamiki. Ndio maana mpaka Diva kauliza hapa anamaanisha kwamba alotoka na wanawake ambao wanafahamika. Kwa mfano kama Dully angekuwa madate na mastaa wengi ambao wanafahamika, ndio hicho kinachopost ndio tafsiri ya hii anachotaka Diva hapa.
Hapo kwa kweli kwa haraka haraka tunaweza tukasema Diamond mwanangu wengi sana ni.
Diamond katoka na wanawake wangapi? Tukianza kwanza Penny, si ndio?
Fika nane ujue.
Penny, Wema, Zari, Hamisa, nani mwingine?
Wolper yupo hapo.
Wolper,
Ya Wolper.
nani mwingine?
Wengine mimi nawasahau, wako wengi sana bwana.
Yes, by the way mwenyewe waga anajisifu kwamba kapita na wengi, ushaelewa.
Ni wengi yani.
So yani sio kitu cha siri tena.
Kwa hiyo tukoseme Diva amemlenga sana sana bwana Diamond.
Inawezekana likawa ni dongo kwa Diamond na watu wengi wametafsiri hivyo kwa sababu mara moja kwa moja, kwa nini asingesema star?
Enda moja kwa moja, kwa nini sema star kutoka Tanzania ambaye ametoka na wanawake wengi, yani muhuni. Kuna neno kalitumia hapo Diva ambalo tutaweza kulitaja sisi, sio sawa kulitaja kwenye hivi on air na nini, ushaelewa? So maybe ile ilikuwa ni dongo kwa Diamond Platnumz, na ndo wengi ambao wanatafsiri post iliyowekwa na Diva the Boss.
Mimi nacheka crazy. Kuna comment moja imenichekesha sana hapa.
Inasemaje?
Naomba nikusomee. Amesema neno gumu kidogo, ani ile umetoa, amesema muhuni wa mafanikio, mwamba wa miamba, akamtagi Diamond Platnumz ambaye bila yeye hakuna mziki Bongo.
Kwa hiyo ina maana alikuwa anamaanisha yani kamgeuzia kibao Diva. Kwamba alikuwa anataka muhuni kutoka na wanawake, akamletea muhuni wa mafanikio Diamond.
Muhuni wa mafanikio, afu akasema mwamba wa miamba Diamond Platnumz.
Lakini tumeona watu mbali na kumtaja Diamond, kuna watu wengine walikuwa wamemrudishia dongo mwenyewe Diva. Unajua zile. Kuna huyu jamaa kama unafahamu, Diva alikuwa ana mahusiano na Harry Muziki, moja ya talents zinazofanya poa sana kwenye game ya Bongo Flava. Huyu jamaa anaitwa Keza 14. Akasema Harry Muziki, yani Harry Muziki kaweka vidoti, akasema yani aliwageuza dangulo ukiwemo wewe mwenyewe.
Yeah. Lakini mimi nitamtetea kwa Heri Music. Labda tu kwa sababu jamaa hapo kama vile kumdisi Diva, lakini kwa Heri kikweli kwenye listi ya mastaa wa Bongo Flava ambao ni wahuni
Huwezi kumweka.
hawezi kuwepo. Hawezi kuwepo.
Kwa sababu katoka na mtu anayefahamika ni Diva peke yake hata.
Umemwonea kijana wake Diva peke yake tu. Kwa hiyo kwa Heri pale labda sidhani kama ni sahihi kumuingiza.
Wanafikiri kwa nini watu wanazungumzia hivi? Diva ni miongoni mwa watu ambao kwa sababu naye tunajua ni anafahamika, ushaelewa. Lakini ana haters wengi sana. Watu wengi wamekuwa wakimdiss kwamba ana fake, unajua shape yake sijui nini, ana fake, anaenda kujiongeza ndo mambo yao sijui ya nini, shape na nini, mara anatumia mkorogo sijui na nini. Watu wengine wanasema picha anazopost Instagram sio real, ana edit sana. Amekuwa akiwajibu by the way, ushaelewa. So inawezekana huyu jamaa kaandika kwa sababu ni hater, hampendi Diva. Ushaelewa kitu kama hicho?
Yeah. Ni kweli, lakini Chris nikuchekeshe. Kuna mmoja hapa amecomment amesema Alikiba.
Alikiba.
Yeah, hiyo vipi?
Wewe Alikiba katoka na nani Alikiba?
Akiba kwenye listi ya wasanii wahuni kwangu mimi simweki.
Alikiba katoka na Joketi.
Yeah.
Katoka na nani mwingine alikuwa anafahamika?
Unajifikiria, so unaona ni kwa hiyo kwenye listi ya wahuni, lakini ukiangalia kitakwimu hapa Diamond anaongoza, lakini pia Nay wa Mitego na Dully kama vile wamezungumza zungumza sana.
Tatizo la Dully. Wanawake anaweza kama ametoka na wanawake wengi lakini hawafahamiki, ushaelewa? Labda kapita nao huko lakini hakuna anayewafahamu. Unaelewa? Wanawake waliotoka nao ambao wanafahamika sio wengi kama ilivyo kwa Nay na Diamond, ushaelewa kitu kama hicho. Ndio maana unakuta watu wengi moja kwa moja dongo hilo wamelilenga kwa Diamond na wakatafsiri kwamba anachokiposti Diva ni kama dongo analirusha kwa Diamond Platnumz.
Yeah, ukipitia comment hapa mshindi hapa ni Diamond Platnumz, mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili ni Nay wa Mitego. Ukipitia comment ambazo zimesemwa hapa, lakini Chris naomba nikusomee comment nyingine. Huyu hapa anaitwa Senorita_Daxi. Yeye ameandika akamtagi Prince Dully Sykes na Barnaba Classic namba 1 Tanzania, na hawajawahi shika nafasi ya 5 au ya 3, ya kwanza wala ya pili. Barnaba na Dully. Jamani, Barnaba sana muonea mshikaji wangu kweli.
Barnaba anamuonea bwana, so sio hivyo. Ila tusimtetee sana kwa sababu najua Barnaba, Mama Steve, ukimtoa Mama Steve kashaonekana na yule, kuna mwanadada amekuwa akimpost sana kwenye IG yake.
Hiyo ni kuonekana tu, lakini sasa wafiki hata watano.
Maybe so, lakini kwa haraka haraka naweza kusema Diamond ni mtu ambaye ili ilikuwa linamhusu 100%.
Simba katisha sana katika sekta hiyo kikweli, hakuna ubishi.
Kapita nao, na nilikuwa naangalia kuna baadhi ya interview alifanyaga akamwambia aka ile ameenda Tandale like yo, yani anakumbushia enzi zile, mimi nishapita na wengi sana huko.
Pale ilikuwa una demu wangu pale.
So sio kitu cha kufichika tena.
Yani kweli.
Lakini tunaona kuna baadhi ya watu wamelipuka kuleta mapovu, wengine ndio hivyo wamekuwa wakimtukana Diva kama unavyoona. Ngoja nisome comment ya mtu mmoja. Huyu anaitwa Magamba 70 anasema mimi najibu kwa upande wasanii wa kike Diva namba 1.
Kwa wasanii wa kike.
Sasa Diva sio msanii, yeye akasema wasanii wa kike. Kwa maana alikuwa anasema Diva namba 1 wa kutoka na wanaume wengi.
Ya, ni kweli kwa maoni yake yeye. Kwani Chris, wewe nikikuuliza kuhusu Diva utamzungumziaje kwenye sekta hiyo?
Diva cha kwanza anaweza kusema Diva labda ni mtu anapenda sana drama na nini, ushaelewa, kwa sababu tunaona kwenye Instagram zake ni mtu anapenda sana kuzingua. Kuna siku ashaposti kwenye akaunti yake ya Twitter nakumbuka. Sikumbuki vizuri kilichoandikwa, lakini najaribu connect dots, ni muda mrefu kidogo. Alikuwa aliposti kitu afu akasema yani it's like kama utaki, yani aliwadisi wale watu wanaomfuatilia, yani wale mafansi wake.
Kama hutaki, kama vipi, sio ni unfollow, nifanye chochote ninachokitaka. Mimi nina post ninachokijisikia. Unajua zile? Yaani it's like anafanyaga vitu vile kuona tu anapima attention, kutaka tu attention za watu. Naweza nikatafsiri anavyofanya hivyo. Kwa sababu kuna muda anafanyaga vitu uweze ukaona hichi unaona kabisa hichi anazingua. Unajua zile. Na anaamua tu kuzingua kutafuta tu attention. So yawezekana ikawa ni sababu nyingine hiyo hapo. Unaona ndio maana leo watu wanatafsiri. Kwa hiyo kusema nimzungumzie Diva, naweza kusema ni mtu ambaye anapenda sana hizo dramas na nini. Ushaelewa kwa sababu kwa anavyofanya. So mara ya kwanza Diva kumuona akipost vitu kama hivi hapa.
Ya, ni kweli kabisa. Nadhani mimi kwa ukimuuliza Diva kwamba kwenye post yake nimemlenga nani, atakwambia hapana, mimi nimesema tu kama nimetupa tu swali kwa wananchi, nimelitoa watu wakajibu, lakini mshindi katika comment katika post ya Diva ni bwana Nasibu Abdul. Ndio kapata comment nyingi sana, kwa 90% ndo mshindi. Na ukimuuliza mtu yoyote atakwambia ni yeye.
Lakini unaona alichoandika kwenye caption, alisema kwamba haya, jibu kwenye comments, tag 50,000 mkononi mwako ukiipata, wewe ukipatia. Proudly sponsored sijui by Diva nini. Kwa ina maana huyu yeye anamfahamu.
Ya, ni kweli.
Na atakayepatia kumtaja huyo mtu ambaye ni muhuni ametoka na wanawake wengi na ni msanii wa Bongo Flava aliotoka na wanawake wengi zaidi kutokea 255 Tanzania.
Yeah, nampa 50,000.
50,000 inamhusu. Kwa ina maana Diva moja kwa moja anamjua.
Ya, inawezekana atakuwa anamfahamu kabisa, anamjua tayari yupo, ndio maana akatupa swali. Sasa kwa mfano wao wote wa Diamond kama ni washindi, ana pesa kuwalipa wote?
I don't know, labda ataangalia mtu wa kwanza kwenye kupatia.
Ya, naona kuna Roma Zimbabwe kaeko hapo.
Hadi Roma.
Mpaka Roma pia yumo.
Roma anamuonea bwana, anamuonea mzee wa parapanda. And by the way, ukumbuke kwamba nikumbushe Esco washa Diamond na Diva washatupia na maneno. Hii ilikuwa kwenye kipindi cha XXL Clouds FM ambapo Diamond alikuwa na interview pale, lakini kilichotokea kwamba Diva nadhani kuna mtangazaji alimuuliza Diva, kwa nini wewe unaonekana unakuwa kama unamwattack sana Diamond? Ushaelewa? Diamond kuna kauli aliongea kidogo nzito.
Ya, naikumbuka.
Unaikumbuka alisemaje?
Nzito sana lakini labda uizungumze tu.
Ongea mdogo wangu, usiogope. Oh yeah, alichokisema Diamond alisema hivi. Kwa sababu mimi nailainisha sasa, ila tafsiri yake kwamba kwa sababu alimwambia Diva kwamba kwa sababu sijakupitia na wewe, kwa sababu sijakupitia na wewe.
Kwa sababu
Narudia, kwa sababu sijakupitia na wewe, ndio maana unakuwa unani hivyo unashinda kuni respect na nini.
wameshaelewa.
Ila kama ningekuwa nimekupitia ungekuwa una adabu.
Ilikuwa tifu ile mbaya mzee.
Yeah, of course mpaka ilibidi wazime nini mics na nini.
Mpaka leo sidhani kama wana maelewano.
I don't know.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Oh yeah? Sounds good. Bwana, hii ni IG Live, tulikuwa tunajaribu kudadavua kitu ambacho kimepostiwa na Loveness Diva, huyu mtangazaji kutoka Clouds FM huko IG. Sisi ni wanafamilia ya IG, so tunagusa kila engo, au sio? Tunatembea na kila kitu ambacho kinapostiwa as long as kina make sense, tunakuletea, au sio? You already know. Mimi naitwa Chris Favors. Esco na nini cha kumalizia kuhusiana na Debi Classic?
Cha mwisho kabisa jamani, tunawakumbusha pale Debi Mitumba Classic kumeingia mzigo mpya Jumapili, nguo kali grade 1 kwa bei nafuu kabisa. Fika pale upendeze kijanja Victoria, kama unaelekea Kairuki Hospital pale.
Yeah.
Fika upendeze. Mimi hapa ni Esco. Yeah.
You already know. Until next time, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini vile vile angusha comment kwa sababu tutakuwa tunatoa shout out kwenye mwanzo wa kila show ya IG Live hapa SNS, and then usisahau kucomment kama hivyo na kulike.
Sema mdogo wangu wewe, hii post ya Diva hii inakuhusu.
Alafu mbona leo mpaka umeamka na mimi mdogo wangu unataka kunichorea sana?
Huyu jamaa sema mumfahamu tu, lakini post ya Diva inamuhusu sana ise.
Achana na mimi wewe, hebu tulia kidogo mdogo wangu. Wewe unaona sura yangu, unajua unataka kujisema, usitaki kuanika, usitaki nianike matendo yako.
Bwana poa, mdau wa SNS.
Useme poa, umenichorea, usitaki niweke mambo yako uwanjani hapa.
Inatosha. Tulia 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 tulia.
Guys, until next time, achana nao, usimsikilize sana Esco. Kuna kitu katumia. You already know. Until next time, yo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.